Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri, nasema hivi kwamba ex wako anahitaji ajue hivi vitu vitatu kabla ya kurudi kwako. Yaani anahitaji kwamba aweze kupata hivi vitu vitatu. Na hivi vitu vitatu ukiwa na uwezo wa kuviachilia au kuwa navyo au kuvimiliki au kumpatia ex wako, basi nakupa uhakika hiyo ndo tiketi kubwa namba moja ya kuweza kumrudisha ex wako. Inawezekana kwenye maisha yako baada ya kuachana na mpenzi wako umekuwa ni mtu ambaye umelia sana, umebembeleza sana, umetia huruma sana, umetumia ndugu jamaa marafiki, umefanya kila liwezekanalo kuonesha kwamba sasa wewe umekuwa ni mhanga, mwathirika na ni mtu ambaye unateseka tangu aondoke. Sasa hayo mazingira ya vile hayatokusaidia kwa namna yoyote, zaidi tu utazidi kujichelewesha, kujichosha, kujiumiza, kujiaibisha na kuonekana sasa wewe ni kama kanyagio, ni kama mtu ambaye hana thamani, kama mtu ambaye hana mwelekeo, ni kama mtu ambaye hana tumaini tena. Sasa maisha yako hayawezi yakasonga mbele bila kuwa na tumaini. Lakini pia hakuna mtu yeyote atakayekuhitaji akurudishe kwenye maisha yake kama anaona analeta mzigo au mtu ambaye amekata tamaa, ambaye anakuja kumvunja moyo, ambaye kabisa analialia. Sasa nakushauri ukiwa na haya mambo matatu ukampatia ex wako, basi umetangaza rasmi kwamba bado unamhitaji na atakuja. Tofauti na hapo utampoteza kabisa. Kitu cha kwanza kabisa ni ile your strong sense kwamba yes, una nguvu ya kuweza kuwa mbali naye hata 100%. Maisha yako baada ya kuachana na mpenzi wako, anakuwa nadhani kwamba wewe huwezi ukawa mbali, huwezi ukaweza kumudu kuishi maisha yako mwenyewe. Anakuwa nadhani kwamba wewe ni mtu ambaye unampenda, kwa hiyo huwezi ukafanya jambo lolote zaidi ya kumfikiria, zaidi ya kumpigia simu, zaidi ya kutuma message, zaidi ya kumbembeleza, zaidi ya kumlilia, zaidi ya kujishusha na kuonekana kama hauwezi na huwezi ukaishi maisha bila yeye. Sasa mazingira ya hivyo hayatakusaidia chochote. Unachotakiwa ni kumwambia na kumpa taarifa kwamba wewe, mimi nina nguvu ya kubaki mwenyewe hata kama umeondoka. Ni mtu ambaye inabidi akishaondoka wala usihangaike naye, usimtafute. Mtu alichokuwa anahitaji, alitaka mwachane, alitaka aende akapumzika, alitaka aendelee na maisha yake, mpe hicho hicho aende nacho. Na wewe cha kufanya, baki na maisha yako, baki ukipambania maisha yako na ukifurahia maisha yako. Hiyo itamtumia ishara kwamba mtu huyu ambaye nilihisi kama ananitegemea, mbona ni mchezo, ni kama sio kabisa, ni kama vipi, mbona ni sio yule anayebembeleza, sio yule ambaye nilitegemea azidi kulialia kwangu, au nilikosea nini? Ni mchezo gani huu nimefanya? Wewe utaanza kujihukumu usipompa kile alichokitegemea. Lakini cha pili, umwambie, inabidi umpe taarifa kwamba humuhitaji tena, ameondoka, amehitaji kuondoka, sema it's okay, go. Maisha yako muda mwingine kadri unavyozidi kumbembeleza, kujishusha, kutia huruma, kumbembeleza na kuonekana kwamba yeye ni wa thamani, yeye ni bora, ni wa muhimu kwenye maisha yako, unazidi kumvimbisha kichwa, unazidi kumpa nafasi ya kuumiza, unazidi kumtengeneza azidi kuwa ni bomu kwenye maisha yako. Sasa hiyo lazima umuoneshe kwamba humhitaji tena, na hii itaonesha kwamba hana mvuto kama wa kwako. Kumbuka, kitu kinachohitajika, kitu cha thamani ndio kinachovutia na hicho ndio huwa kinapambaniwa. Sasa ukimtangazia rasmi kwamba wewe huna mvuto, sikupambanii, na maana anajishusha thamani, anajiporomosha madaraja, anaondoa nyota kwenye maisha yake na anazidi kubaki chini na wewe huku ukiwa juu. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukielewe ni kwamba lazima umpe taarifa kwamba wewe hauko tayari kubeba tatizo lake, hauko tayari kutatua tatizo ambalo amelisababisha yeye. Wewe hauko tayari kufix mambo aliyoyaharibu yeye. Kitu alichokiharibu yeye acha kitengeneze. Maisha yako, pambana kuboresha maisha yako, sio kushughulikia tatizo ambalo amelisababisha yeye. Inawezekana kweli alikutendea mambo ya kinyama, alikuumiza, alifanya mambo ya ajabu mpaka hadi mnakuja kuachana.
Sasa yeye anategemea kwa sababu yeye ni bora, ni wa thamani, amekuacha, basi uanze kuhangaika, kusumbuka, kulia, kumbembeleza, kumwambia arudi, kwa sababu anahisi wewe ndo inabidi upigane, umwombe msamaha, kwa sababu wewe ndo unahitaji mahusiano. Kwa sababu anapokuacha anakuwa yeye amejiplace kwenye hali fulani ya hadhi, ya nafasi fulani ya ubora, nafasi fulani ya madaraja ya watu wenye nyota zao, wenye maisha yao mazuri, wenye thamani zao. Kwa sasa usimwambie na usimpe nafasi kwamba wewe unaenda kutatua tatizo lake. Mwacha aendelee na maisha yake, wewe pambana kuboresha maisha yako, pambana kujifurahisha, pambana kufanya mambo yako ya msingi, na muondoe kabisa kwenye maisha yako. Na kwa uhakika hiyo ni kanuni sio ya kumpoteza, bali ya kumpelekea moto, lakini pia akipata pigo kubwa kwenye maisha, na pambane kwanza kuanza kujinyenyekeza kwako, kwa sababu anahisi hapa, mbona naenda kupoteza, mbona naenda kupoteza mwelekeo, my God. Atapambana wewe, acha tu, atarudi kwa lazima kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John. Ningependa ukizijua kanuni hizi ukaifanyia kazi, na kwa uhakika kumrudisha ex wako itakuwa ni rahisi. Lakini watu wengi wanaofeli ni wale watu ambao wanatumia kanuni ya amani, kanuni ya kuomba, kanuni ya kutia huruma, kanuni ya kujifanya wanyonge, wadhaifu, na hao hawajawahi kupata ex zao. 99% ya wale watu wamekuwa wakiumizwa, lakini 100% ya watu wanaotumia kanuni hii ya kupandisha hadhi zao na maisha yao na kuwa don't care baada ya kuachwa, wamekuwa ni watu ambao wao wanatafutwa na thamani zao zinapanda kwa speed. Nataka na wewe thamani yako ipande kwa lazima. Thank you for watching.